Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi wa kuitwa dada wa taifa, Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa. Mange Kimambi bwana ameweza kuona vitu vinavyoendelea. Mange Kimambi ameweza kuona vitu vinavyoendelea kati ya Rushaynah pamoja na Dulla Makabila. Wameamua kuungana ili kumkomesha Haji Manara. Unaona bwana, ili kumkomesha Haji Manara. By the way, hapa anayeteswa, anayetafutwa kuumizwa ni Haji Manara. Kwa sababu tunaona Dulla Makabila anagombana na Haji Manara, Rushaynah anataka kumuumiza Haji Manara. Kwa hiyo Haji Manara ndo mtu ambaye yuko kwenye target. Ndio maana Rushaynah pamoja na Dulla Makabila wameamua kuungana. Unaona bwana, lakini watu wengi wanasema mtu ambaye anajishushia heshima hapo ni Rushaynah. Unaona bwana kwamba Rushaynah amejishusha viwango sana. Kutumika kumuumiza ex, amejishushia sana heshima. Watu wanasema hivyo kwamba bwana angekaa akatulia angepata bwana wa maana. Wanamuona kama Dulla Makabila sio bwana wa maana, sijui, lakini ndio hivyo. Wanasema mwanamke huyu amejishushia sana heshima. Na hapa bwana Mange Kimambi baada ya kuona hiyo video ambayo nimetoka kuletea ya Dulla Makabila pamoja na Rushaynah wakiwa kwenye show ya Dulla Makabila kule Yombo. Amekuja hapa Mange Kimambi na kusema kwamba nyie amkeni, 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 amkeni. Mnalala mna hela na kojoa, kumbe kuna wife swipe, alafu hujaniambia Rushaynah, kwa nini? Unaona bwana, kwa hapa manake Mange Kimambi anamwambia Rushaynah kwamba kwa nini hujaniambia? Rushaynah, kwa nini hujaniambia kwamba nyie mna date na Dulla Makabila? Anasema haki nchi bwana, ndio maana hata maandamano hawaendi, mambo wanaoyapenda ndo haya. Anasema nyie hii nchi mimi sihami, he, kumbe naishi Marekani, basi ngoja nirudi Bongo. Akacheka anasema da nyie. Kwa hiyo Manara yuko na kiboko ya Dulla na Dulla naye yuko na kiboko ya Haji Manara. Kwamba bwana Manara yuko na kiboko ya Dulla ambaye ni Zailisa na Dulla Makabila yuko na kiboko wa Manara ambaye ni Rushaynah. Anasema jamani nyie, anasema kwamba oh, anasema kwamba ila Zailisa na Rushaynah wapewe maua yao. Hawa ndo Lori Harvey, Lori Harvey wetu. Anasema wabongo wanajua kutunyoshea wanaume jeuri nyie. Anasema sasa wana app nipeni masaa machache tu niwaletee habari kamili. Kama hii kweli ni serious au ni kiki, na kama ni serious imeanza lini? Naingia chimbo dada yenu kwenye app, nisha posti video nyingine kama sita. Anasema njooni faster. Ommy Dimpoz, tunaomba wapewe tangazo moja la hatari. Anasema muda wao wa kiki ndo huo. Unaona bwana, so ndo hivyo Mange Kimambi ameweza kuzungumza. Unaona bwana, huyu akaja akasema hii nchi hapana, ise Tanzania, Tanzania my stress, Tanzania my stress sijui nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba we kiboko moto, alafu alivyo mzuri sasa wa moto Dulla Makabila ongera ise. Anasema hiki ni kifaa kweli kweli. Naona bwana, huyo akaja akasema pia kwamba hii nchi bwana inafaa kuongozwa na Trump, yani kutanoga hatari. Huyu akaja mwingine akasema kwamba Dulla bado ana haha, anajaribu kurudisha furaha kwa kufosi. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe hata hujui dunia inaelekea, dunia inakuelekea na fikra zako za kimaskini. Hapo yupi mwenye show na anazidi kujibrand, kwamba hapo yupo kwenye show na anazidi kujibrand zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu ndo ukweli mkuu, dogo bado ana haha na yule mwanamke kwamba ingekuwaje yeye mwenyewe ndio alimuacha, anajaribu kutafuta unafuu wa maumivu alionayo. Kwa sababu kwamba jamani, hata wanogi hata kidogo fyu. Yakaja akasema hao wote wanateseka na penzi la mzungu na Zailisa, hawana lolote. Kwa sababu kwamba Rushaynah anajishushia brandi, Zailisa brandi na panda.
Mwingine pia akaja akasema kwamba yani alivyopisi kali angelikaa kimya, piga deals zake za maana, angezidi kuonekana klaski, ila hapo puu yeye ndo kaonekana wabuza. Sasa sijui nani alimshauri. Anyway, labda kalipwa vizuri, ila Rushaynah ni mzuri sana. Anasema kwamba hiyo haipingiki. Rushaynah ni mzuri sana. Kwamba hiyo haipingiki. Okay. Pia akaja akasema kwamba oh, Rushaynah, issue iko hivi, Rushaynah hajui thamani yake. Anasema kwamba hata kama amelipwa, anasema kwamba hakupaswa, alipaswa kuilinda brandi yake. Pia akaja akasema anayeumia ni Dulla Makabila, mwenzie hana wasiwasi cause alishakulaga tayari. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukumbuke Manara hakumwacha Rushaynah kwa kutaka. Rushaynah ndo alitaka talaka mwenyewe, ndio maana Manara alizimia, alipigwa tukio. Sasa Manara anatumia nguvu nyingi sana kuonesha kuwa na furaha, kiboko ni Rushaynah. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa hapo kuna cha kushangilia nini wakati inaonekana kabisa wote hao wanateseka, wenzao wameoana na wao waoane. Sasa anasema kwamba kulipiza kisasi si ujinga huo, kwa sababu kwamba Rushaynah ni mpumbavu kabisa, anaingia kwenye mahusiano akijua kabisa anaingia kwa ajili ya kumkomoa mtu, na anayeingia naye katika mahusiano hanipendi, kwamba na ninayeingia naye katika mahusiano hanipendi, naye anamkomoa mtu mwingine, kuongeza idadi tu ya wanaume alotembea nao. Anasema kwamba na kuongezewa upana wa sehemu zake za siri kwa kutafuta kiki ya hovyo. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba he dada, ungemwambia ukweli mwanamke mwenzio kwamba hapo anatumika tu, mwisho wa siku yeye ndio ataonekana hamna kitu na atakuwa amejizalilisha tu na kujishushia heshima sana. Huu ni ujinga. Anasema kwamba huu ni ujinga kutumika hapo, wote wanaonekana bado hawaja move on. Okay.